Yangu ambaye mara nyingi nipo naye studio, producer yake anayefanya naye kazi, mimi ndo producer anaye mix ngoma zangu. Kwa hiyo leo ilikuwa lazima kivyovyote niwe hapa, sababu nisingekuwa hapa leo nitakuwa kama mchawi sasa. Kwa hiyo ilikuwa vyovyote lazima niwe hapa kwa kuja kumwangalia kitu gani kinaendelea, nione yani kwa sababu kila kinachoendelea nakijua, lakini lazima niwe hapa kama supporter kusupport movement za mwenzangu.
Kama mtu ambaye unamsikiliza Kayumba, unaamini kipi ambacho kitaenda kufanyika cha kushangaza humu ndani siku ya leo kutoka kwa Kayumba?
Ah, ana mawe makali. Eh, yule jamaa anaimba, ana mawe makali. Yaani kama kuna album zitatoka mwaka huu, basi Kayumba ametoa album kali sana. Yeah.
Hongera kwa Champion.
Shukrani sana.
Lakini mzee Baba, tunasikia ile track yako na Sama imebuma.
Ah, hebu kisijaelewa kubwa ndo.
Yaani watu wanasema kwamba mapokezi ile track yako wewe na Maua Sama na vile ambavyo ilipokelewa Champion ni kama vile Champion bado haijadondoshwa.
Unaongelea track ambayo sasa hivi iko Boomplay na streams karibia 500,000. Unajua watu 500,000 wagae 500 500 hao waite, afu utanielewa ni shilingi ngapi hiyo. Sio vizuri. So sio kitu rahisi. Lakini pia hakuna msanii ambaye anatoa matokeo ya aina moja kwenye ngoma zake zote. Kila ngoma itakuja kwa nafasi yake. Mimi nachoamini nimetoa muziki mzuri na ni muziki mkali ambao unasikilizika na watu wanapenda kusikiliza, basi.
Tukizungumza kuhusu Champion, nadhani imesikilizwa kwa sababu labda umelenga maisha yako halisi ama maisha ambayo wanapitia washikaji halisi.
Yeah. Yeah, ile ilikuwa Champion na ilikuwa ina content hiyo ya Champion kwa sababu ilikuwa inaongelea maisha yetu, lakini pia bado still naendelea kutengeneza ngoma ambazo ukiachana maisha yangu mimi pia zina maisha ya watu ambao wanaishi wanafanya hizo achievement. Ukiona kuna kitu akija kufikia wewe, pengine hilo tukio auliishi kwa kipindi hicho. Mtu ambaye anaishi tukio la sikuachi pengine anaweza kaa ananielewa zaidi nimeimba kitu gani. So mimi nafikiri wapo ambao wanaenjoy, na mimi sipo duniani kufurahisha kila mmoja au kufanya kila kitu kila mmoja akapenda.
Tutegemee back to back kwa
Ya hilo watu wategemee, kwa sababu ngoma ziko nyingi na niko tayari kuziachia achia.
za kwako wewe kama wewe, tutegemee collaboration kubwa kutoka kwa A-list.
Za kwangu mimi kama mimi pia na collaboration. Kwa watu wakae mkao mzuri tu, yaani mawe ni mengi sana. Yeah.
Tawa, tangu utoe ngoma collaboration yako na Toxic ya mwaka wangu mpaka sasa hivi tunavyoongea leo katika uzinduzi wa EP ya Fine ya kwake Kayumba, kitu gani mpaka sasa hivi kimeenda sivyo ambavyo umevizungumzia au kimeenda ndivyo ambavyo umekizungumzia kwenye ngoma?
Yeah. Vingine mtaviona, naona vishaanza kujifungua fungua. Vitaonekana, lakini ukiachana hivyo pia swala la kukinukisha lile naona kama ndo linaanza. Nisema kama nitakikinukisha sana mwaka huu. Nafikiri ndo nimeanza mwaka na project tayari nimejipanga vizuri kwa project. Tunaona leo tumeachia video kali ambayo watu wengi wamependa, ambayo pengine mimi sija kufanya video kama hiyo kwenye career yangu huko nyuma. So unaona ni achievement ambazo zinakuwa. So tutegemee mengi mazuri makubwa.
Sasa ambacho tunakipenda ni kuona inspiration za wasanii wakiwa wana inspire kundi kubwa la vijana kama ambavyo umefanya wewe.
Sawa. Yeah. Yeah.
Ngoma yako wewe na Maua Sama, moja kati ya ngoma ambayo ina message nzuri ndani yake.
Yeah.
Vijana mmeanza, mmepatana, maskini mkapatana, hela zimerudi, kwa nini nikuache?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini katika vesi zako zile unaonekana kuwa mtafutaji sana. Bibi wako unamtafutia mpaka siku zake.
Hizo ni word play za kuchezea maneno tu. Kuna namna fulani unataka umfurahishe mpenzi wako, kuna muda unajua mwanamke wako atakuwa uone kama comedy, kuna muda acheke afurahi. So ni moja maneno ambayo mimi nafikiri hata mtu akikaa na mpenzi wake akiwa anamtania mwanamke wake lazima atafurahia hilo.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kwa swali jingine, ngoma yako imeachiwa jana video nafikiri, na inasemekana ndio video yenye gharama zaidi katika kazi zako ulizofanya.
Yeah. Yeah.
Kuna ukweli wote na imetumia gharama gani labda?
Yeah. Ah, ni kweli. Ndio video yangu yenye gharama. Mimi sija kuinvest hivyo. Nafikiri ndio video yangu ya kwanza yenye gharama ambayo nilichokuwa nakipata ambacho baada ya vitu kubadilika nikasema niendelee kuinvest kwenye kazi yangu.
Yeah.
Mbona imepotea kama milioni 9 9 9 9 10 hivi kama sikosei, kutoka yani mpaka vitu vimekamilika vyote.
Yeah.
So kwa mara ya kwanza, na sio kitu ambacho pengine nishawahi kufanya, lakini nafanya hivyo kwa sababu nataka kuona muziki wangu unakuwa, nataka kuona watu waone target zangu, nataka kuona watu watamani waone na unataka kwenda wapi na kufika wapi. Yeah.
Yeah, ulivyofanya hiyo video kuwa ghali zaidi, ina mchango wote ama ina uhusiano wote na remix yako na Harmonize, labda ilikupa sasa nguvu ya kutaka kufanya vitu vikubwa zaidi?
Hizo zote kwa sababu ni project ambazo zilikuwa zinanikuza mimi, kwa hiyo zimeniongezea motisha ya mimi kufanya kazi kwenye zile level ambazo wenzangu wanafanya. Unajua watu wengi ambao mfano wa Bongo Flava wana invest sana, ambapo tofauti na sisi hip hop tunafanya vitu lakini si sana kama wanavyofanya wenzetu. Wenzetu wanatia hela nyingi sana kwenye kazi zao, wanasubutu, wanapoteza hela, wanafeli, wanafaulu hivyo hivyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikasema ngoja mimi nianze kazi kama na nione inakuwaje. So nafikiri hiyo ni biashara yangu na natakiwa niitumikie kivyovyote vile. Yeah.
Kuna singer yoyote labda alikuwa anakuletea ugumu kukupatia collaboration alafu baada ya kuona trend yako iko on fire akaonyesha labda kuhitaji tena nyewe wawili mfanye kazi?
Wapo, lakini sasa mimi sasa mwenyewe nakuwa niko kidogo na vitu vingi. Alafu mimi sinaga vinyongo, kwa hiyo ambao walikuwepo wakafanya hivi, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kufanya, tunafanya na tushafanya. So mimi siwekagi vitu moyoni.
Ni neno gani ambalo unaweza kuwaambia wasanii ambao wana tabia ya kukaza, alafu wakishaona mtu yuko kwenye listi anafanya vizuri wanaanza kuonyesha sasa ushirikiano?
Mimi nafikiri wanatakiwa wawe na maono. Wawe hata kama unamkazia mtu, kumkazia mtu sio kitu kibaya, kwa sababu yeye mwenyewe pia ajue hadi umefika hapo imekuwaje, lakini kuna muda angalia, kuna mtu unaweza kumuona kabisa kuna huyu mbona huyu kama ana kitu ambacho pengine kesho na kesho kutwa akipata nafasi Tanzania akamsikiliza anaweza akawa mkubwa. Hiyo ndio ambayo inakuja na warudiaga sana watu. Maono ni kitu kizuri sana. Je, na sio kila mtu anaweza akawa na sikio la kusikia kwamba huyu anaweza kawa mkubwa au anaweza kawa au ni mkali wa kufika pale na pale. So wakiwa makini sana kwenye maono itafanya mwisho wa siku baadaye wakiwa wanarudi kwa rudi yao wasanii hao inakuwa hakuna mambo mengi.
Sawa sawa.
Yeah.
Video yako wewe kati ya Maua Sama, tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna video pia kati yako wewe na Harmonize.
Yeah.
Maybe Maua Sama ndo tayari imefuta ile ngoma ya au chupa kati yako wewe na Harmonize, au bado Champion Remix chupa lake linakuja?
Nafikiri kwa time ambayo imebakia hapa sidhani kama itatoka Champion Remix, lakini video iko ndani. Sure vizuri. Kuna vitu tu vilikuwa havikukamilika kamilika, so kwenye progress za kuvimalizia ikafanya muda ukawa unazidi kwenda mbele. So na mimi pia siwezi kukaa kusubiria kitu kimoja. Natakiwa pia niendelee kufanya kazi. So nafikiri mimi nasubiria tu wakati na sisubiri wakati, na mimi naendelea kupush ninachokifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine final tape ya Kayumba imeenda viral.
Yeah. Sana.
Unaizungumziaje maandalizi mazima ya final tape?
Maandalizi ni mazuri. Akili iliyotumika kwenye kufanya hayo maandalizi kwa msanii kama Kayumba ni akili kubwa. Yeye na timu yake wametulia sana akili, wameamua kupush. Leo tuko hapa watu wote hapa ni kwa sababu yake yeye. Sio kitu kidogo. Na hiyo inatupa sisi motivation wengine ambao hatujafanya bado, tukija kufanya na sisi tuongeze vitu gani kwenye vitu vyetu ili mradi viwe vikubwa. So pia amekuwa kama vile mwalimu kwenye baadhi ya sisi tunayokuja. Yeah.
Tukizungumzia hip hop tunaizungumzia ni sekta ambayo sasa hivi imekuwa naibu waziri wa sanaa Mwana FA na msanii wa hip hop.
Yeah.
Pengine sasa hivi wasanii wa hip hop ndo muda wenu wa kusema hip hop inaenda kusimama pale ambapo mlikuwa mnapatamani hip hop iweze kusimama kimataifa zaidi kuliko kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa mnafanya.
Kusimama kwa hip hop ni juhudi za wasanii wa hip hop wenyewe, sio uongozi, sio nini. Yaani watu kuamua kuinvest kwenye kazi zao, kuendelea kupush kazi kwa hasira, kuto kuchoka, hiyo ndio itakuwa siri kamili ya hip hop kwenda kusimama. Sio eti kwamba kuna mtu atasema bwana inaisimamisha hip hop, hakuna mtu mwenye hali hiyo. Sema nafikiri juhudi za wasanii wa hip hop wenyewe kwenye kupambania kazi zao, kwenye kupush, kwa sababu hata hao ambao tunaona kazi zao zinaenda ni kwa sababu pia hawakuwa wamelala, hawakuwa na, pengine wanafanya kawaida, walikuwa wana push kwenye namna tofauti tofauti mpaka leo wanajivunia. So nafikiri hata kwenye hip hop sisi inabidi pia hivyo hivyo tuwe na hasira hiyo hiyo, tuendelee kupush, kazi zitasimama tu. Yeah.
Sasa umekuja na manetu hapa.
Niko na Dakota mtu mbaya.
Bwana Dakota vipi?
Poa vipi?
Sasa mpaka umepoa.
Hamna, sasa si mnamuhoji, lazima nitulie nisikilize rafiki, nisikilize makali yanavyotoka, si unajua?
Utaki kuweka namna.
Sometime huyu brother anachoongea mimi lazima nikiweke kichwani.
Appreciate.
Yani lazima kiweke kichwani.
Labda tumshauri sasa hivi wasanii wengi wamekuwa ni karasta ujue. Ta bado amebakia na
Ni taa hajamjua kwenye rasta. Kwa hiyo hawezi kuforce kuweka rasta.
Brand yake ni hiyo.
Brand yake ni hiyo, kwa hiyo lazima akae humo ndugu zangu.
Sawa sawa. Bwana Taa, tunatamani tukuone wewe ni moja kati ya wasanii ambao utaupeleka mziki wa Bongo Flava katika kolabo kubwa za wasanii wa nje kama ambavyo tunaona wasanii wa Bongo Flava wanakifanya hicho.
Nipo hivyo.
Tuahidi au ahidi mashabiki zako leo kitu gani ambacho 2023 kitakuwa surprise kwa wasanii wa hip hop? Tushazoea hapa hapa ndani, tunataka sasa tuone nje kuna hatua imepigwa na msanii ambaye ni new generation kama Kontawa.
Mimi nafikiri watu waendelee kunisupport kwa sababu mimi ninavyoviandaa au maono yanachokitengeneza, nafikiri inaweza ikawa ina urahisi sana wa kupata vitu vingi tofauti tofauti nje na ndani na nje ya nchi. So yani support yao hiyo, nguvu wanayonipa hii ndio inanipa jeuri ya mimi kuendelea kukaza. So watu wategemee lolote. Yani ni vibaya sana kuahidi kitu ambacho bado hujakikamilisha. Unajua zile wenyewe wanakuambia ukitaka kukamilisha jambo lako lilifanye siri, likikamilika watu walione. So nafikiri watu wakae vizuri kwa sababu ili uonekane unakuwa unatakiwa kufanya vitu tofauti, vitu vikubwa. Ndio mimi ambavyo napambania kuvifanya.
Sasa mwanamke ukipata naye mali alafu baadaye mkiachana kuna laana unapata.
Yeah. Kuna laana unapata mwanangu, usifanye hivyo, sio vizuri kabisa.
Serious.
Yani sio mwanamke tu, hata mwanao ambaye mpambana naye pamoja, alafu kuna siku leo umejipata ukajifanya unamkataa, yatakutokea kutokea.
Bana.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, Comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.